Hii ni Kwaresma. Ninawakaribisha ninyi nyote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi hapa, lakini pia ninawakaribisha wale wanaoabudu nasi masafa ya mbali, mahali mahali duniani kote, katika Jumatatu hii ya mashujaa. Ukiona mtu ameweza kuamka, ameweza kuja kwenye ibada siku ya Jumatatu, ni wale machampions. Jumatatu ni nzito kwa wavivu. Kwa hiyo hata ukiona watu wanapungua hata kwenye mtandao au hapa kanisani, Jumatatu ni nzito kwa wavivu, lakini Jumatatu ni nyepesi kwa watu wa kusudi. Oh my God, watu wa kusudi wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninawakaribisha ninyi nyote katika dakika 40 za darasa. Hii ni Kwaresma, na katika Kwaresma ya mwaka huu tuna mada yetu inayotuongoza. Mada tunayodiscuss hapa ni kutoka misimu mpaka kusudi. Kutoka misimu mpaka kusudi, from season to reason. Na neno kuu linalotuongoza ni katika kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 1. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Na tunalo bango letu lilobeba dhima yetu ya Kwaresma ya mwaka huu, na tunaonyesha juu ya maisha ni mzunguko au maisha ni mviringo au ni mzunguko wa misimu mingi iliyobeba kusudi. Na tunaangalia juu ya falsafa na theolojia ya majira au msimu na kusudi, reason and season or seasons and reason, falsafa yake na upana wa mambo katika haya. Na asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu sana, tunaendelea kusonga mbele. Na asubuhi hii tuna somo letu la asubuhi ni misimu na kusudi katika maisha ya Ibrahim. Misimu na kusudi katika maisha ya Ibrahim, Abraham's Seasons and Reason. Na tunaomba kusoma katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipoondoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata katika Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi. Abrahamu akapita katikati ya nchi. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, na lihimidiwe na kubarikiwa jina lako takatifu. Uhimidiwe kwa ajili ya mwezi huu wa tatu. Umekuwa pamoja nasi katika mwezi uliopita na umetuvusha katika mito ya machozi na katika bonde la vilio. Umetupa mwezi wa baraka. Nami ninakusihi tena katika Jumatatu ya kwanza ya mwezi huu wa tatu, upende kusema na kanisa lako waziwazi, na neema yako ya kimbingu ikapate kutufunika. Tubariki Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwetu, katika jina lako takatifu. Useme nasi kwa mafunuo ya waziwazi, utujalie utashi na akili njema itokayo kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Hii ni Kwaresma na leo ni siku ya 11 katika mafungo yetu ya Kwaresma ya mwaka huu. Hii ni Kwaresma na leo ni siku ya 11. Mabibi na mabwana, kama nilivyosema, tunazungumza somo letu la leo ni misimu na kusudi katika maisha ya Ibrahim, Abraham's Seasons and Reason. Na tumesoma katika kitabu hicho cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na hapa ninazungumza juu ya safari ya Ibrahim. Mungu alipozungumza na Ibrahim na akamwambia aache watu wa nyumbani kwake na aondoke aende kwenye msimu mwingine. Na tutaangalia falsafa na theolojia iliyopo hapa na namna ina reflect au reflection iliyopo katika maisha yetu, na namna ambavyo jamii inayotuzunguka na wakati mwingine fikra na falsafa ya jamii inayotuzunguka inavyoweza kuzuia maisha yetu, na namna ambavyo pia Mungu anaweza akakusaidia ukawa na elimu, ukawa na utashi, Mungu akakusaidia una PhD kabisa, ni graduate mzuri wa university zinazoeleweka, lakini falsafa ya watu na mahali ulipokuwa na fikra, mahali ulikolelewa, namna ambavyo panaweza pakazuia maisha ya kwako. Na wale watu wanaoamini juu ya baraka za Ibrahim ni lazima wakubali kupata neema ya kuelewa ya falsafa hii ya asubuhi ya leo. Ni ya msingi sana. Na kwa bahati nzuri tunashiriki maisha ya baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo theolojia yake lazima tujue ni nini hasa Mungu anataka kusema. Kwa hiyo mabibi na mabwana, kwa dakika hizi chache acha tuingie na twende tweka mpaka kilindini. Huko ndiko tunakoweza kupata samaki. Yesu alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Na tunataka kuangalia kilindi cha hoja za kitheolojia na kifalsafa asubuhi ya leo. Kilindi cha hoja za kitheolojia na kifalsafa. Hoja ya kwanza. Leo nina hoja mbili tu. Hoja ya kwanza, Mungu alimwambia Ibrahimu kuwa msimu wa kukaa na watu wa nyumbani kwake na nchi yake umeisha, na sasa alitakiwa kubadilisha mfumo wa kimsimu katika maisha yake. Mungu alimwambia Ibrahim kuwa msimu wa kukaa na watu wa nyumbani kwake na nchi yake umeisha, na sasa alitakiwa kubadilisha mfumo wa kimsimu katika maisha yake, kubadilisha mfumo wa kimsimu katika maisha ya Ibrahim na katika maisha ya kwake. Na unaweza ukaangalia bango letu linaloonyesha Ibrahim akiwa anaondoka kwao. Mungu alimwambia Ibrahim kuwa msimu wa kukaa na watu wa nyumbani kwake na nchi yake umeisha, na sasa alitakiwa kubadilisha mfumo wa kimsimu katika maisha yake. Na hii ni jamii aliyoishi nayo. Hapa ndiko pana baba yake, pana mama, pana mjomba, pana shangazi, wanakijiji wenzake, falsafa za kijiji. Moja ya falsafa iliyokuwa katika hii kijiji ni kuabudu sanamu. Walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa ni waabudu sanamu, washirikina. Kwa hiyo Mungu wa kweli anapomtokea, anaona akibaki hapa na ushirikina uliopo na falsafa ya kuabudu sanamu, nothing done, hamna kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo lazima a move from one place to another place. Anaondoka hapa kwenda mahali pengine, na hapa analazimika kuachana na culture zao za kuabudu sanamu. Anapaswa kuondoka kwenye falsafa na fikra ya mipaka ya kijiji, pamoja na sio tu ya kijiji, ya kinchi, na milima inayomzunguka na picha aliyozoea. Na amekaa hapa kwa miaka 75. Ibrahim anaondoka hapa akiwa amekaa hapa kwa miaka 75. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kusema hapa asubuhi ya leo ni kuhusiana na mabadiliko ya ndani, mabadiliko ambayo yanaweza yakaleta matokeo katika maisha ya kwako. Si kwamba nasema leo kati ya mawasiliano na baba na mama yako na kijijini kwako, lakini kuna mambo ambayo kimsingi yanaweza yakatesa maisha yako kwa miaka mingi kama hutakubali kupata inner changes, mabadiliko ya ndani na fikra za ndani. Moja tu kwa mfano, ninaposema leo kwamba kuna mabadiliko ambayo lazima yatokee kwenye fikra zako. Nina mwanangu hapa kwa mfano, Kaduma. Hebu simame utupungie mkono bwana. Na kijana wangu kama huyo hapa, yuko hapa Dar es Salaam. Na ana viela vya change change siku hizi. Nimeweka vigari vyake wakfu ana kama visemitrela si vitano si vingapi. Anyway, alafu anaacha kukutana na watu walioko Dar es Salaam ambao wana semitrela 300, akawa na fikra za kuenda kutambia kijijini kwenu kule. Kijiji gani kwenu kule? Wilaya gani kwanza, mkoa gani? Njombe. Makambako. Sasa ukakuta anaenda kuwatambia wazee aliowaacha Makambako. Huo ni uenda wazimu. Kwa sababu kweli akienda Makambako ni tajiri, lakini akiwa Dar es Salaam huyu tunamtuma kwenda kubrush viatu na akimbie spidi, hana hela. Semitrela 4 5, watu wana semitrela 300. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema kama falsafa ya mahali ulikokuwa haitabadilishwa kwenye brain yako, unaweza ukajisifia ukafikiri wewe ni mtu wa maana. Ngoja nikwambie, tajiri aliyeko hapa Tanzania ukimpeleka South Africa anageuka kuwa maskini mara moja, atakutana na wakubwa zake pale na watamtuma. Na tajiri aliyeko South Africa pia ukimtoa Afrika Kusini ukampeleka New York Marekani, ukampeleka Washington DC Marekani, naye anageuka haraka sana kuwa ombaomba, kwa sababu tunatofautiana. Fikra za mahali ulipo zisikufanye ukawa dormant, yaani ukakaa pale ukajisifia ukafikiri mchungaji Kimaro ni mhubiri hapa Tanzania, ukinipeleka South Africa nakutana na mabingwa watumishi wa Mungu. Mmoja wa South Africa aliyoko pale South Africa nani bwana? Pastor nani? Pastor, nimemsahau jina lake huyu jamaa. Lakini yuko very powerful. Kwa hiyo ukinipeleka hapo na mimi pia naenda hapo na bidi niwaambie naomba mniwekee mkono wa upako. Ukitoka nje ya box. Lakini pia aliyeko South Africa Na ukampeleka Marekani akakutana na kina T.D. Jakes, Bishop T.D. Jakes akakutana na kina Joel Osteen. Mimi nilienda hapo, nilienda kwa T.D. Jakes, na tulipofika ilikuwa ni ibada ya Jumapili, new kama, yani wageni ambao wamekuja kusali, na mimi nilikuwa ni new kama mmoja wapo. Tulipofika tu pale new kama ni watu 20,000, yani hao ni wageni wametembelea ibada. Washarika wa pale ni 200,000, 300,000. Gari unapaki Tegeta, unaingia kwenye basi, yote ni uwanja wa kanisa. Yani gari yako ukija unapaki kama kule Tegeta, alafu unaingia kwenye mabasi ya kukupeleka mlango wa kanisa. Oi, trafiki wanaofanya kazi kwenye ibada kwa siku moja pale kwa T.D. Jakes, Texas. Texas. Yani trafiki ambao wako pale ni zaidi ya 300 kupanga magari, kuhakikisha usalama hivyo. Na mahali ulikopaki gari, wengine tumepaki Tegeta, wengine wamepaki kama Mwenge. Kwa hiyo wewe ukimaliza ibada ujue location yako na basi namba gani umekuja nayo ikurudishe mpaka ulipopaki gari yako, vinginevyo utamangamanga vibaya mno. Ni umekuja kanisani, na mimi nina kikanisa changu ninapaki ni hapo na haijajaa bado. Tofauti ni kifo na usingizi. Nikaenda kanisa lake, kuingia humo kanisani mnapanda kwa lifti, hizo ghorofa unapanda kwa lifti, ni zaidi ya uwanja wa mpira. Hivyo akimaliza kuhubiri kitabu kinatoka hapo hapo. Yaani akimaliza somo kama ile ambalo anafundisha, wakati anafundisha hapo kuna mashine automatic zina print vitabu. Kwa hiyo akimaliza kwamba ni session ya wiki moja, ni session ya wiki mbili, akisema amen na kitabu kimetoka. Mimi cha kwangu cha mwaka juzi ndio kinataka kutoka sasa hivi, na profesa amekuja kukisemea hapa jana kwa mkora vibaya mno. Oi, kifo na usingizi. Nikaenda kwa Joel Osteen, Houston. Huko huko Texas Marekani, lakini Houston. Kaenda Houston. Lakini nikaangalia ibada na mpango wa ibada na namna ilivyo. Na ukiangalia brain ya huyu mtu, watu wanakuja kanisani na helikopta. Yaani helikopta zinashuka hivi, watu wamekuja kanisani. Sisi tulikwenda hapo jioni, ilikuwa ni siku ya katikati ya juma. Ibada ilikuwa ina watu karibu 170,000. Ni ibada ya fellowship, yani ni jioni kwenye evening glory. Oho. Nikachoka. Nikarudi nikamwambia Bwana, hata mimi nimeona lakini ninashangaa hiki ni kitu gani na ni mwanadamu wa namna gani na mambo gani yanayofanyika. Tumetembelea maeneo mengine, unakuta kanisa humo ndani kuna vyuo vikuu humo ndani, kuna mashule humo ndani, kuna viwanda humo ndani. Hivyo watu wako pale. Mimi nina kikontena changu nimejenga pale, bado sijaweza kukifungua cha kuuza vitabu. Namwamini Bwana atanitendea. Haleluya. Mnanicheka. Hata mimi najitahidi zaidi kiasi fulani siku hizi, naenda. Nimeanzisha na kishule changu pale cha Jerusalem. Tunaenda, tumeanzia chekechea. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Lakini lazima uone challenge. Ukikaa na mawazo yale yale, nothing done. Hii hapa ni kanisani sasa kwa Joel Osteen. Nilienda hapa jamani, nilienda hapa nikashiriki hapa hapa. Naona watu walivyojipanga, sio kwamba ile ni biseni Mama Mari. Maana Mama Mari ana kama biseni lake la kuogea, sio biseni. Hawa ni watu wako kanisani. Hili ni kanisa liko hivi, watu wameketi. Ibada ya kawaida. Ibada ni moja siku ya Jumapili au ni jioni, labda evening glory hapa, you never know. Nimeenda hapo mimi nikaangalia, nikashangaa mpaka nikajifinya, niko hapa duniani au nimeshafika mbinguni? Nikajikuta bado niko duniani na nahitaji kurudi Tanzania. Ni maisha. Sasa nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Mabadiliko makubwa ya kwako hayawezi kuja kwa kushikilia mifumo na misimu ya kizamani. Mabadiliko makubwa ya kwako hayawezi kuja kwa kushikilia mifumo na misimu ya kizamani. Misimu ya kizamani. Nataka uangalie bango hili. Bango hili, mabadiliko makubwa ya kwako hayawezi kuja kwa kushikilia mifumo na misimu ya kizamani. Misimu na mifumo ya kizamani. Maendeleo ni pamoja na ku break chain, uweze kukata mnyororo. Kila mtu Ana mnyororo wa kifikra, mnyororo mkubwa sana katika ufahamu, mnyororo mkubwa sana katika culture. Wakati mwingine kuna culture nzuri, kuna tamaduni nzuri za discipline, za nidhamu, lakini kuna maisha ya kimfanano ambayo wakati mwingine you must break it. No way. Yule jamaa kama unavyoona anaenda kwenye njia ya kwenda kwenye kusudi la kwake, kama ni mhubiri, kama ni muombaji. Nilienda South Korea kwenye milima ya maombi ya mtumishi wa Mungu akina Cho, ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kutengeneza na kuleta revival ya maombi. Na unapoangalia kama ni muombaji, ukifika pale ndio unajua kwamba kuna watu ambao wanaomba. Mtu anakuambia niko hapo ni mwezi wa 7, niko kwenye maombi. Na wewe ukiomba dakika 5 unapiga miayo nzi 20 wanaingia mdomoni. Kwa hiyo lazima ubreak chain. Kama hauja break chain ya mahali ambako umezoea kifikra na kifahamu, wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa. Mababa wa imani kama kina Yonggi Cho waliofikiri juu ya kutengeneza mountain prayers, milima ya maombi, mapango ya maombi, magroto ya maombi, watu wanaenda. Mimi nilifika hapo nikaangalia, nikasema hapana, ni Korea, South Korea, kwenye milima ya maombi ya Pastor John na Yonggi Cho. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema asante. Huyu ndio mtumishi wa Mungu ambaye ameleta revival kubwa sana ya nchi ya Korea. Na maombi yakija, uamsho wa maombi ukitokea katika nchi unaleta maendeleo makubwa. South Korea wameendelea ni kwa sababu ya impact ya mababa wa imani kama hawa akina Yonggi Cho ambao walitengeneza na kuleta uamsho mkubwa sana wa maombi. Sasa nataka urudishe lile bango pale, lile bango la kukata chain, kukata mnyororo, kukata mnyororo. Lazima Benjamin ukate mnyororo wa kipare pale, mnyororo wa kipare, ujue na kutoa sadaka. Sio unakuwa na bajeti mpaka kwenye madhabahu unambajetia Mungu. Hii Mungu hapana, hapana kidogo hii naenda kununulia samaki. Hiyo habari uache. Ujue kwamba lazima ujue Mungu anahitaji nini kwenye maisha kwako. Once tunaposema kutoa sadaka, unajua kuna watu ambao mlikuwa mnaambiwa weka chenji ya sadaka hapo juu ya kabati ukiwa kijijini. Mpaka leo unaamini kwamba kutoa sadaka ni change. Na ndiyo maana inakusumbua kutoa sadaka. Ukiingiza mkono mfukoni au kwenye pochi, lazima upekuepekue kutafuta vichenji. Supermarket unajua nitanunua vitu vya 100,000 vya milioni, na unaweza kuchukua cash card mara moja ukalipa. Lakini kanisani lazima ujiulize maswali mengi, kwa sababu una mnyororo wa huko ulikotokea na unakusumbua. Lakini nataka nionyeshe hii picha ya huyu mtu tena muione sawa sawa. Huyu mtu anaonekana anaenda mahali fulani kwenye kusudi la maisha ya kwake, na lazima akate hiyo chain, lazima akate huo mnyororo na aweze kuendelea mbele. Mabibi na mabwana, kama kuna jambo ambalo mimi limenishangaza ni Waswahili walioko ughaibuni. Waswahili walioko ughaibuni, wengine Marekani, wengine Geneva, wengine Uingereza, wengine South Africa, wengine China. Wameondoka kweli hapa Kijitonyama kwa Limaua na kwa Mtogole, na mimi ndio mchungaji wao. Wameondoka kweli hapa, Mungu amewasaidia, wamepata visa, wamepata green card, wamepata wanako Canada. Shida ninayoiona na niliyowaona nayo huko nilikuwatembelea, wako Ulaya lakini akili zao zote Tandale. Wako Marekani lakini culture yao yote Kijitonyama kwa Alimaua. Yaani ule Uswahili, umbea, chuki, kuoneana wivu, kutafutiana mabaya, kutakiana mabaya, yani bado. Nikamwambia ninyi mna mashetani na mizimu ya namna gani? Mnawezaje kucross the Atlantic Ocean na tabia zile zile? Na ukiangalia maendeleo sifuri. Kwa sababu Uswahili yani hawana tofauti tena, wana shida kuliko sisi tulioko hapa. Most of them, sio wote, lakini baadhi yao wana matatizo makubwa kuliko sisi tulioko hapa. Kwa nini? Na mimi nawaambia, mbona naona fursa nyingi, lakini zile fursa hawawezi kuziachieve Kwa sababu wameenda na uswahili wao, wameenda na culture yao ya masengenyo, kusengenyana, kutengenezeana mizengwe, kutafutiana matatizo, kuchukiana. Ukianzisha saluni, Mswahili mwenzako haji hapo saluni tena, na ataenda kuambia wale pale, ile saluni pale haisuki vizuri, hainyoe vizuri, atatoa a very bad recommendation. Waswahili tofauti na Wasomali, tofauti na watu wengine wengi kutoka kwenye bara na kwenye nchi kadhaa, lakini most of them unahama ile ya muda nayo. No hurry in Africa, ile ya kuangalia saa amevaa, lakini kujua kwamba nawahi kwenye kikao kwa muda gani, hiyo habari haipo. Muda upo tu, siku zipo tu. Wenzetu wana run na muda, Waswahili hawana huo mpango, Waafrika hawana huo mpango. Sasa hii ndio problem ambayo unaweza ukasafiri ukaenda mbali, lakini ile chain ikashikilia maisha yako, na ni baadhi ya tamaduni zinazokurudisha nyuma. Kubali kuishi wakati. Lazima ukubali kuishi wakati na msimu ujao, na uishi msimu na usiishi msimu uliopita. Kubali kuishi wakati au msimu ujao, na usiishi wakati au msimu uliopita. Katika kitabu cha Mithali, naomba uniwekee hilo bango la kitabu cha Mithali, ule mlango wa 31 mstari wa 25. Biblia inasema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Mama Meena, Bwana asifiwe. Nguvu na hadhi ni mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Huyu ni mwanamke, na ni mwanamke aliyeandikwa katika kitabu cha Mithali ule mlango wa 31 mstari wa 25. Na hii ndio kauli mbiu ambayo tunakwenda kwenye mafaragha ya wanawake ya mwaka huu. Huu ndio ujumbe. Mengi tutakwenda kuongelea pale. Wanawake watakaopenda kwenda watakwenda kupata neema ya ufunuo huu. Lakini kucheka wakati ujao, kucheka wakati ujao, kucheka wakati ujao ni jambo ambalo watu wengi hawathubutu. Hawathubutu. Yaani kuna misimu ambayo unakuta watu wanapata pressure, wanapata mahangaiko, pengine tu ameachwa kwenye uteuzi, hakuteuliwa. Basi kwani maisha yako ni maisha ya kuishi kwenye uteuzi tu siku zote? Kuna maisha mengine, kuna msimu mwingine kwenye maisha yako. Sasa kucheka wakati ujao ni kuhakikisha kwamba una focus, una mambo ambayo unayaangalia na unaweza kuya achieve kwenye maisha ya kwako. Kucheka wakati ujao kwenye uwekezaji, kwenye biashara, kucheka wakati ujao kwenye huduma, kwenye karama, kwenye kipawa. Sio unafika mahali kwamba msimu huu ukiisha basi huduma yako na karama na kila kitu kinazimikia pale. Hapana, lazima uwe na focus, uangalie pale. Lakini Timotheo ule mlango wa Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19, ambalo ni bango. Nataka hilo bango la Timotheo. Nataka bango la Timotheo. Kukubali kuishi wakati na msimu ujao. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ule mlango wa 6 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao. Wakati ujao na akiba. Wakati ujao na akiba. Na hapa pengine nitakuja kuzungumza sana juu ya akiba na impact ya akiba. Huyu ndugu anaweka akiba na anaangalia juu ya msimu ujao na hashikiliwi na msimu uliopita. Kuna watu ambao wale ambao wanasonona sasa ya msimu uliopita. Kuna watu wako Marekani mpaka wanasema bwana, wakati wa Obama bwana, wakati wa Marekani ilikuwa nzuri sana, wakati wa Bill Clinton bwana, wakati wa Bill Clinton, Marekani ilikuwa Marekani bwana. Wakati wa Obama ilikuwa Marekani, Marekani. Wakati wa Kennedy ilikuwa Marekani, Marekani. Wewe wakati wa Kennedy hata karudi. Lazima ubreak chain ya Kennedy. Lazima ubreak chain ya Obama. Unakaa tu unasema wakati wa Nelson Mandela bwana, South Africa ilikuwa South Africa. Mandela yuko wapi? Mandela yuko wapi? Kwa lazima uangalie. Sasa hapa mimi sitaji, sitaki kuleta matatizo.
Hapa kwenu mtajua wenyewe. Mimi nahudumia mataifa 180. Nitakuja kuhangaika kuhubiri hapa kila saa hapa hapa. Na kichaa gani? Shakata cheni. Shakata mnyororo, niko mbali. Mimi nazungumzia huko akina Yongcho, akina nani? Nazungumzia huko duniani. Kuja kuhangaika na hapa na matatizo gani kwani? Hebu punga mkono pamoja na mimi. Sina hiyo habari. Haleluya. Sio mchungaji wa kivile yani. Hapa kwenu mtajaza wenyewe, mko na nani, mlikuwa na nani, mtajua. Haleluya. Lakini kitu kingine, angalia sana watu unaoishi na kufahamiana nao. Usipochukua tahadhari, wanaweza kushikilia maisha, huduma, karama, kipawa, uwezo, akili na utashi na kadhalika. Angalia sana watu unaoishi nao. Hapa angalia. Angalia sana watu unaoishi na kufahamiana nao. Usipochukua tahadhari, wanaweza kushikilia maisha, huduma, karama, kipawa, uwezo, akili, utashi na kadhalika. Huyu kijana ni kama anataka kutoka, yani ni mbonea, ameshaaga huko upareni, anataka kutoka. Anataka kutoka. Lakini watu wanaomzunguka, society inamshikilia. Na kuna watu wanashikiliwa na watu maisha yao, hawawezi kwenda. Umepata kaneema, kabaraka, Mungu ameanza kubariki biashara yako, washikaji wanakuchukua kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu alfajiri, ndio unarudi nyumbani kwenda kubadilisha nguo. Siku zote uko hapo, na wewe unawanunulia bia, unachafua meza, nyama za kuchoma, unawahudumia. Na wakati mwingine mahoteli Zanzibar, hapa South Africa. Umepata hela tu, nakodisha ndege, washikaji wamekushika. Wale ni washikaji. Umeona washikaji? Washikaji wamekushikilia. Wenzako wana dream big, wanaenda far, lakini umeshikiliwa pale na hauwezi kwenda zaidi ya pale. Kwa hiyo Ibrahimu anapoambiwa acha watu wa nyumbani kwako, mimi nataka nikuambie kiukweli, kuna wakati ambao Mungu alipomwambia Ibrahimu acha watu wa nyumbani kwako, kuna mahali hauwezi kufika mpaka baadhi ya watu ambao walikushikilia kwenye maisha ya kwako waweze kuondoka. Hii inakufanya kuwa mtu wa kawaida na kuishi maisha ya kawaida. Yaani kukaa pale pale, fikra zile zile, watu wale wale, unaishi maisha ya kawaida na fikra za kawaida. Kubali kusafiri kifikra, kielimu, kibiashara, kihuduma, kiakili, kiufahamu. Anza safari ya kuendelea mbele. Katika kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 21, Biblia inasema hivi. Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 21, Biblia inasema mto ule wa Kishoni uliwachukua, ule mto wa zamani, mto wa Kishoni. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Nataka uangalie hapa bango ambalo linaonyesha kuendelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele kielimu, endelea mbele kifikra, endelea mbele kihuduma, endelea mbele katika ufahamu, endelea mbele kwa nguvu. Sio tu kuendelea mbele taratibu, endelea mbele kwa nguvu. Na kwa Kwaresma hii iwe ni msimu mzuri kwako wa kutubu na kujitenga na makundi mabaya au tabia mbaya kwenye maisha ya kwako. Hii ni Kwaresma. Lazima uangalie, ninapatina na nani? Ni nani ambaye amenishikilia? Ni nani ambaye ninapaswa kuondoka hapa haramu? Ni nani amenishikilia haramu? Niko haramu na nani? Na ninangoja nini pale haramu? Ni lazima niondoke haramu na lazima niende ile Kanani ambayo Mungu amenituma kwenda. Kuna watu ambao wakikushikilia maisha yako huwezi kutoka, huwezi kutoka kwa sababu ni makundi mabaya. Hii ni Kwaresma ambayo ninaomba sana, na hasa vijana. Hii ni Kwaresma ya toba. Lazima ufike mahali utubu, mwambie Mungu nisamehe. Kuna mtu anaweza kuja maishani kwako akashikilia maisha yako akahold. Kuna wanaume ambao wamepotezwa na wanaume wenzao, wala si kwa nia mbaya, Amekufanya kuwa project. Humsikilizi mkeo, utaongea na mkeo, utakutana na familia, utashare na familia, hata matumizi, mtoto akasome wapi, ni yeye anakupangia. Ni mwanaume mwenzako. Ni Hamani amemshikilia mfalme wa nchi, president, miezi 6 hajarudi kwa mke wake anaitwa Esther. Esther anaambiwa tusaidie kwa mfalme. Esther anasema huyu jamaa nina miezi 6 sijamuona, amechukuliwa na Hamani. Wapambe nuksi. Hawajaanza leo, walianza siku nyingi. Na kuna watu wengine Mungu amewapa position, amewapa nafasi, lakini kuna watu wana control mindset. Kazini mindset unashikiliwa na fulani. Kuna ambao wameshikiliwa na masekretari. Sekretari tu wa kawaida, lakini sijui amekushika wapi, ameshika pabaya, Waswahili wanasema. Na hakuna brain, yani huwezi kwenda kwa brain yako, uko pale kama boya. Lakini hii ni Kwaresma, lazima utoke kutoka pale. Lakini anza safari ya kuendelea mbele, kukimbiza ndoto yako. Chase your dream. Chase your dream. Mabibi na mabwana, maisha ya kawaida, ndoto lazima ukimbie uende kwenye season, kwenye reason, kwenda kwenye kusudi, sio uende hivi. Safari ya kuendelea mbele kwa nguvu. Biblia inasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Una kiwango cha anointing, kiwango cha upako unataka kufikia, lazima uende kwa nguvu. Na Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, unapatikana na wenye nguvu ndio watakaoteka. Lazima uwe na nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kifedha, nguvu ya kibiashara. Lazima ukimbize ndoto yako. Ukimwona mtu ambaye ana muda wa umbea, ana muda wa masengenyo, hakimbizi ndoto. Wale ambao tunakimbia kwenda kwenye kusudi, hauwezi kuwa na hiyo nafasi. Ukimwona mtu ana bla bla nyingi, mwache. Lakini mtu anayekimbilia ndoto, ukimwangalia utajua tu kwamba huyu jamaa anakimbilia ndoto. Na mimi nakuomba tafadhali, chase your dreams. Tafadhali kimbiza ndoto zako. Muda unapita mno. Huu ni mwezi wa tatu. Huu ni mwezi wa tatu. Tumeshaandika maombi, tumeyaombea kwa siku 40. Chase your dreams. Kimbiza ndoto zako. Acha watu wakutafute, wakualike hapa. Jamani, mwaliko huu ningeweza kuja, lakini ninakimbiza ndoto yangu. Niliweka kwenye karatasi ya mwaka huu na kuifungia kwa mafungo. Nimeandika, nataka kujenga. Oh my God, ninaikimbiza ndoto hii mpaka nifikie mahali ambako Mungu amekusudia mimi kufika. Asikubabaishe mtu na maneno ya kukupoza. Washindi wachache walio na marathon, walio na mbio za kuikimbilia ndoto, ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Chase your dream. Ikimbize ndoto yako, maono, mambo ambayo Mungu amesema na maisha ya kwako, na wewe pia Mungu akuonekanie. Lakini nataka kusema uwe na hakika wakati unakimbilia kusudi katika maisha yako, usipoenda kwa hiari yako utalazimishwa na mazingira kama Yusufu na Musa. Uwe na hakika wakati unakimbilia kusudi katika maisha yako, usipoenda kwa hiari yako utalazimishwa na mazingira kama Yusufu na Musa. Utalazimishwa na mazingira kama Yusufu na Musa. Naomba uweke pale lile bango la Yusufu na Musa. Nachotaka kuzungumza hapa, anasema Yusufu ndiye wa kwanza amebeba kusudi kwenye maisha ya kwake, kusudi la kuilisha dunia, kusudi la kuwalelea ndugu zake, ni kusudi la Mungu. Alimwambia Ibrahimu, nitawapeleka watu hawa katika nchi ya ugeni, nao watakaa huko kwa miaka 400. Ni kusudi. Lakini Yusufu amefika mahali amelegea legea kwa sababu ya msimu wa juisi nyumbani kwa Potifa, na ghafla amekutana pia na yule mama pale, a very beautiful girl. Lakini alipokuwa anajaribu kujisahau, Biblia inasema ya kwamba Mungu alitumia nguvu ya kumtoa Yusufu katika nyumba ya Potifa na akamtoa kwa kusingiziwa kesi ya ubakaji. Unaona hiyo shughuli hapo wanavyopambana na huyu mama Potifa. Lakini alikuwa ameshafika Misri, alikuwa ameshatulia kwenye nyumba ya Potifa. Na hapa nataka kusema nini? Nataka kusema kwa uchache, kuna watu ambao Mungu amewapa tu dalili za baraka au dalili tu za huduma. Yaani ndio Mungu anaruhusu hiyo dalili ya kibiashara kwenye maisha ya kwako, na umeridhika, hutaki kutoka pale kwenda kwenye next dimension, kwenda kwenye next level, uko pale pale, umeridhika. Na kuna watu wanaoishi katika kuridhika kwa kiwango cha hali ya juu sana. Hawataki kwenda kwenye fikra na kiwango kingine cha kufikiri, wanabakia pale pale. Na Musa hali kadhalika, huyu hapa upande wa pili, huyu ni Musa. Anakimbizwa na kesi ya mauaji kutoka Misri. Askari wa Farao wanamtafuta Musa wakate kichwa. Mungu ameruhusu. Kwa nini? Amekaa pale Misri, anajiona kwamba ameshafika. Anaenda kuhamua na kufanya mauaji ya kujaribu kuhamua watu na kuona kwamba naweza nikawaondoa kwa upanga wangu. Na hajajiandaa. Hajapita kwenye, sio msimu, sio wakati. Kusudi lipo, lakini sio msimu wake. Kwa hiyo Mungu alimuondoa wakati ule Musa akiwa na hayo ambayo alikuwa ameyabeba kwenye maisha ya kwake. Nataka kusema nini hapa kwa haraka? Kutoka kwenye nguvu kubwa fulani kwenda kwenye nguvu nyingine ni jambo ambalo linatupasa sote. Na Mungu amesema anatuinua kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka neema mpaka neema. Na ninajua kwamba asubuhi ya leo yule Mungu aliyemtoa Ibrahimu akampeleka kufanyika kuwa baraka, na mimi nataka nikuombee asubuhi ya leo, Mungu akuinue na akufanye kuwa baraka. Washindi wachache wangesema amina, alafu ungempigia Bwana. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ninawatakia baraka za mwezi huu wa tatu, na kile ninachokitamka katika mwezi wa tatu kwenye madhabahu hii, ikimbize ndoto yako, chase your dreams. Nenda katika ndoto na maono ambayo Mungu amekuwekea maishani mwako. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Naomba usimame mahali ulipo. My time is over. Let me pray for you. Naomba, ninapoomba kwa ajili yako, naomba ukumbuke kuomba kwa ajili ya mwezi huu, lakini pia ukumbuke na sadaka ya amani na kuepushwa na mabaya katika mwezi huu wa tatu. Mungu afungue milango ya baraka na ya neema, akulinde mwilini, akulinde rohoni, akusaidie pia katika mafungo haya. Na siku hii ya 11, ombea yale mambo ambayo umesimama nayo kwenye mafungo ya mwaka huu. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu, asante kwa kuwa umesema na moyo wangu. Ninajua kwa hakika kuna mahali unanipeleka, na moyo wangu, e Bwana, umetarajia mema yanayotoka kwako. Asubuhi ya leo ninakata kamba na nira, kamba za kupimia, kamba za mauti, vifungo vya kawaida na maisha ya mfanano yanayoshikilia maisha yangu. Ninakata hizo kamba za mauti kwa damu ya Yesu. Fikra zangu ziachiwe, akili yangu iachiwe, utashi wangu uachiwe katika Kwaresma ya mwaka huu. Nirehemu e Bwana na unisamehe, nitakase kwa damu yako ya thamani. Asubuhi ya leo ninatubu tena, ondoa uovu wangu kabisa na ubadilishe maisha ya kwangu. Ninaomba e Bwana, kata kabisa kamba za mauti na vifungo vya mauti vya maisha ya kawaida, na unipeleke pale ulipokusudia, kama ulivyomtuma mtumishi wako Ibrahimu. Ninasimama kwenye madhabahu katika mafungo na siku ya 11 ya mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu, ninauombea mwezi wa tatu. Ninatabiria mwezi huu wa tatu hautakuwa mwezi wa mauti, hautakuwa mwezi wa uharibifu, hautakuwa mwezi wa hasara, hautakuwa mwezi wa mauti, hautakuwa mwezi wa magonjwa, hautakuwa mwezi wa taarifa mbaya. Kwa damu ya Yesu, fungua malango yangu Baba, nipe kukimbia, Nipe kuendelea mbele katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu inua sauti yako, ombea mambo machache katika mwezi huu na yale ambayo umeyaombea katika mafungo ya mwezi huu wa 11, mwezi huu wa siku hii ya 11 na mwezi huu wa tatu wa mafungo haya. Baba, katika jina la Yesu ninainua mikono yangu ya kichungaji hapa madhabahuni pako patakatifu. Ninawabariki watoto wako hawa, ninamwombea kila mmoja kwa jina lake, ninamfunika na neema yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Baba yangu mpenzi, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu iliyobeba uhai wa Mungu, damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Nasimama kinyume na maroho ya uharibifu, hekima ya kipepo, mamlaka za giza, nguvu zote za kuzimu, roho za uganga na uchawi na usihiri na ulozi wa kila namna. Tunavunja matambiko, maapizo na manuizo katika jina la Yesu. Ninauweka wakfu mwezi wa pili. Ninaomba kwa ajili ya wale wanaokwenda kwenye interview, wengine wanatarajia kujifungua na kupokea watoto, wengine wanakwenda kwenye operation mbalimbali, wengine wanaenda kwenye upasuaji, wengine wanasafiri. Baba, ninawaombea. Nasimama kinyume na roho za mauti na magonjwa na misiba na hasara na laana. Naombea biashara na kazi za watoto wako. Naombea huduma na karama na vipawa ambavyo umeweka ndani ya watoto wako. Tena asubuhi ya leo ukapate kuwainua. Baba, ninawabariki na damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu ikanene mema kinyume cha mabaya. Bwana Mungu wa majeshi, wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Baba, ninaomba ubariki mwezi huu kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba sasa siku ya Jumatatu tunajiweka wakfu, tunapoenda makazini, tunapoenda mahali mahali, Baba, tunabariki kazi zetu zote zinazofanyika na kazi za ujenzi na kazi zote, e Bwana, za kitaaluma. Mungu ukapate kutuonekania, na ibarikiwe mikono yetu, na zibarikiwe kazi za mikono yetu, na utubariki kuingia na kutoka kwetu sasa na milele. Wabariki watoto wako sasa na daima. Baba, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka, naam, na dhabihu na sadaka za amani na kuepusha na mabaya katika mwezi wa tatu tunapoleta madhabahuni pako. Utubariki kuingia na kutoka kwetu sasa na hata milele. Amen. Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wachache waseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.